Anakutafuta, yuko Yesu anakutafuta, yuko Yesu anakutafuta. Haleluya. Nimesema niko Dar es Salaam lakini Iringa na makanisa. Haleluya. Kwa hiyo wanangu walitamani kuniona, maana nimeona kuna watu wengine sasa sema mtoke Dar es Salaam. Haleluya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kuna mtu yuko hapa? Haleluya. Haleluya. Nyakati hizi ni nyakati za hatari. Ni wakati wa kumtafuta Yesu kabla ya hiyo chapa haijaja, ili wakati hiyo chapa inakuja, shetani mwenyewe akianza, huyu sio wetu, huyu sio. Yaani unafikiri atakayesema nani? Ni mwenyewe shetani. Haleluya. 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 Angalia watu wanavyouana. Ingia kwenye mitandao, angalia watu wanavyochinjana, matukio ya ajabu kila siku. Yani watu wanajitahidi, viongozi wa serikali, Mungu awabariki, wanajitahidi kurusha kwenye vyombo vya habari ili watu wajifunze, pengine wataacha, lakini majitu bado. Kweli Mungu na umeumba. Yaani mimi kweli ningekuwa ni wewe Jehova, yaani mimi nakwambia wanadamu tungemalizana hapa hapa. Yaani hapa hapa tungemalizana. Yaani mtu anaua mama yake, anaua baba yake, anachukua panga na kata baba yake. We mimi ningeshuka ningaambia bwana mdogo leo namuka nakumaliza hapa. Kweli Mungu ana huruma. Huyu Mungu ni wa upendo. Huyu Mungu ana huruma. Ndugu zangu, tumfuate huyu Jehova. Tumfuate huyu Yesu. Haleluya. Kuna mtu mwingine anatoka hapo kwenye mkutano ana mtoto wake aliua. Usiondoke kwa jina la Yesu. Kwa sababu umesikia unasema wameniambia. Haleluya. Kuna watu wanatoka wanasema hapana, hao watakuwa wamemwambia yeye wameniambia. Walioniambia wametoka mbinguni. Wameniambia mtoto wako aliua na ile damu inamulilia. Haleluya. Nataka nikwambie, laana inaletwa na dhambi. Laana inaletwa na dhambi. Munaua watu wasiyekuwa na hatia, munamwaga damu za watu wasiyekuwa na hatia. Nawaambia, munainisikia jioni ya leo, mrejeni Yesu atawasaidia. Hata kama mumeua kwa upanga, mrejeni Yesu anawasamehe. Hata kama mmeua kwa uchawi, jioni ya leo mrejee Yesu anawasamehe.